Hotuba yetu ya leo ina kichwa cha habari kinachosema qaswatul qalbi madhahiruhu wa asbabuhu wa ilajuhu. Hotuba inahusiana na ususuavu wa moyo, moyo mgumu. Hotuba itaelezea alama na dalili za moyo huu ambao ni mgumu, lakini vile vile itaelezea sababu za kuwa moyo mgumu. Ni mambo gani mtu akiyafanya yanasababisha moyo wake kuwa ni mgumu. Lakini mwisho itaangalia tiba ya kuutibu moyo huu ambao ni mgumu, tiba yake ni nini? Ahibatu fillah, ndugu zangu katika imani, moyo mgumu haupendwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Moyo mgumu Allah subhanahu wa ta'ala yuko mbali nao. Mtu anapokuwa na moyo mgumu hataweza kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na moyo ni kinyama ambacho kinapatikana katika mwili wa mwanadamu, kama anavyotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ya Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhuma. Nu'man anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, ala fahamuni, wa inna fil jasadi mudgha, hakika katika kiwiliwili kuna kijinyama. Kinyama hicho idha salaha, pindi kitakapotengemaa, salaha aljasadu kulluhu, mwili wote utatengemaa, mwili wote utakaa sawa sawa. Wa idha fasadat, na kinyama hicho kinapoharibika kikawa kibovu, fasada aljasadu kulluhu, mwili wote utakuwa ni wenye kuharibika. Kwa hiyo mwili unaongozwa na kinyama hicho, mwili unaongozwa na moyo. Moyo unapokaa sawa sawa, mwili pia utakaa sawa sawa. Moyo unapokaa vibaya, umeharibika, umekuwa ni mgumu, hata kiwiliwili kitakuwa hivyo hivyo. Ndugu zangu katika imani, moyo mgumu ni moyo ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameutahadharisha, amewaonya watu kwamba watu wasije wakawa na mioyo migumu. Allah anasema katika Qur'an, fawailun lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah, ole wao wale wenye nyoyo ngumu, nyoyo ngumu za kuto kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, nyoyo ngumu ambazo hazimkumbuki Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amekwambia ole wako kama utauruhusu moyo wako ukawa ni mgumu, ole wako.